Baba yako anaitwa nani?
Two.
Msalimie. Mwambie hi mom.
Hi, Mom. Hi, Daddy.
Utakula kitu? Ama umeshiba? Utakula?
Mimi ni KDF.
Unajua nani?
Right, okay. Yeah.
Hmm?
Ah, nilikuwa nimetoka Somalia.
Huyu unamjua?
Njoo wanaume most of the time.
Eh.
Eh,
Okay.
nifunge macho.
Close your eyes. Surprise! Surprise!
Ai.
Wah, Mr. Brian.
Yes.
Surprise. Eh?
Huyu ni
Huyu ni baba? Yes?
Hey,
Huyu hebu ona venye mnafanana.
hapana. Mimi sio wangu.
Senior Dave TV.
Senior.
Yes.
Hii sasa mtoto unaona sasa kama babake ameconfirm sio wake. So now sijui kama sasa itakuwa namna gani kwa sababu you know the mission, how hard this mission is, eh?
Yeah, this is the hardest mission we ever had.
So ningetaka huyo mtoto kwanza umtoe kwa kamera. Sijui kama mi naonelea mzuri. Si kwako kuna mfanyikazi?
Labda tutafute mfanyikazi.
Sasa unaona hiyo mambo tena inakuwa ngumu, hata kama ni leo ujue venye huyo mtoto atakuwa safe. Na pia bili ya hospitali ilienda namna gani? Did you get for it?
Ni ile 1K yenye ulinitumia ilikuwa inakuja around 5K, so nikaongeza 12 na nikamalizia.
So hiyo ulimalizia, eh? Usijali, hiyo ni kazi ya Mungu, ng'ang'ana kabisa. Sasa huyo mtoto ujue venye atakaa, hata kama ni kwa sababu either tomorrow nita communicate na Children's Department nione venye tunaweza wapatia huyo mtoto tukijaribu kufuatilia ni wanani.
Ama pia tuambie media in case kuna mtu ambaye anaona ni mtoto wake anaweza kuja ajitokeze na akuje na stakabadhi zenye zinafaa.
Exactly. That is the way to go. Then naye Brian, sijui sasa itakuwa namna gani kwa sababu wewe unajua venye tumegharamika hiyo nini yote.
Ni kweli. Hebu ongea na yeye kwa sababu hata mimi nilikuwa namwambia akanitumia 200. Hebu ongea na ofisa.
Hello.
Brian,
Yes.
mtoto sio wetu. Mtoto ni wako. Na kama pia unashindwa anything kufanya na mambo ya mtoto, mtoto ni wa serikali. Haiwezi kuwa tu wewe ni kukaa tu alafu upatiwe tu mtoto na whereas hata unatumia sini ya 200. How can you do that, mister?
Wewe unaniambia mtoto ni wangu surely. Yaani wewe hauwezi ukanielewa, nimekwambia mtoto sio wangu.
Nakwambia hivi na unielewe vizuri. Si mtoto wako amepotea?
Yes.
Si ndio tunatafuta? Hiyo gari tunaenda mara nimesikia sijui iliharibiwa, ilikuwa naambiwa jana imeharibiwa, hata haina miguu haina nini. Eh? And we even don't know the destination of your kid. Nasikia juu niona sasa kwenye tunaweza enda tu tumpate ni Malindi, kwa sababu sasa nimeona Nanyuki mwenye tulikuwa nadhania ni yeye sio yeye. Eh? So hiyo gharama zote alafu itakuwa namna gani? Huyo senior ananiambia umemtumia 200 mita. Sure.
200 haikuwa pesa ya kutafuta mtoto na pia ya hizo nini, ilikuwa tu ni pesa ya kukunywa chai kwenye tulikuwa tunaongea hapa na pia mtu wa kamera. Ya haikukuwa eti nilikuwa nimempea shilingi 200 kwa sababu ya hiyo service. Hapana. Of course mambo ya service mimi nitawaketa. I will cater for you. I will support you 100%. Yes.
Sasa hiyo gari yake nasikia haina hata miguu, sijui imevunjwa wapi.
Anasema kuna gari mpya iko kwa store na hawezi tupatia hiyo.
How will you help?
Yeah?
Eh?
Anasema kuna gari iko kwa store mpya.
Eh.
Ati anasema ni ya bibi yake.
Eh.
Si utupatie hiyo gari bana tutumie kutafuta mtoto wako.
Eh? Eh, unless sasa afanye hivyo kwa sababu hatuwezi kuwa tu sisi ni kuzama na tunamtafutia mtoto. Tunajaribu si tunang'ang'ana yetu yote.
Lakini si pia uko na gari? Sure.
Eh?
Si pia uko na gari?
Yeah, lakini iko na kazi ingine na pia iko under maintenance. Iko na shida pia. Eh? Unajua gari yangu si kidogo, gari yangu ni kubwa, so hata maintenance yake bado iko juu sana.
Okay. Kuna okay, gari yenye mimi natumia apart from yenye ilikuwa nimebuyiwa my wife kama gift. Hiyo gari ilikuwa imechukuliwa na loan and I was being told for 2 to 3 days hiyo gari nitakuwa nimerudishiwa, nitawapea mfanyie hiyo service, mkimaliza mtanirudishia.
Sasa vitu
Yes.
Tunataka saa hii saa hii tuende mission bana.
If it is possible tomorrow because I think tunaelekea weekend na kesho ndio niko off kazi zangu zingine za serikali. So unless we pick tomorrow.
Okay, no problem. I can just hire a vehicle. Naweza nikahire niwapee and then I will just pay the cost. Yeah, nitawacha nitaongea na one of my friend. Sijui kama ako kwa simu, hebu nimtafute.
Na Brian usiache umetupandisha hapa Kiswahili.
Nisaidie simu. Hapana, hebu.
Senior,
Yes sir.
usikubali huyo mtu atoke hapo kama hajatoa hizo gharama, kwa sababu unajua hata ile wakati mwingine tulikuwa tunamhitaji alituzimia simu.
Hata kwanza nifunge hapa.
Najua pia anaweza kuwa anacheza cheza na sisi. That is why nimekwambia I keep off from investigations.
Lakini si nilikwambia mi sichezi na nyinyi. Kama ingekuwa mchezo haingefikia mahali imefika. Kama ingekuwa ati ni mchezo pia ujue singe ripoti hii mambo. So usione kama ni jokes mimi niko nazo sure.
Sasa we don't just believe mere words. We want actions, all right?
And action speak better than words, man.
Yes. Hatutaki mambo ya kuambiwa nitafanya nitafanya.
So is okay.
So if you have anything to contribute towards your to rescue your child, you have to do it right now. Kama uko kwa kamera ufanye hivyo right now, so that by tomorrow we should know what we are doing.
Ni sawa, gari mi ndawapatia. Nitawapea gari, nitawaletea ufunguo.
Sawa sawa.
I will do my best.
Okay.
But one thing I have to advise you is
Sasa hata gari yetu iko ready kuliko uende ukahae gari. Tusaidie na pesa. Tuongeze kwa ile yetu. Yangu saa hii nahitaji 180K. Niko na 60K saa hii. Nimebakisha 140. Si utupe hata kama ni utoe hizo zingine man. Tafadhali. You just assist us in this man.
So balance ni pesa ngapi?
So umebakisha 140K.
So najua sasa hiyo, so najua hii ni kama kuenda kwa loan. Lazima niende kwa loan, niende nikope kwa loan tena na ndo watafutia kwa loan nione niende ni apply. Na unajua pia loan huwezi uka apply tu leo alafu napewa pesa leo. It takes time also for approval. So you have to itabidi pia nyinyi mvumilie.
Well, senior,
Yes sir.
hebu toa huyo mtu kwa simu nikwambie. Let me tell you something. Huyo hakuna kitu anasema hapo. Sasa mambo ya loan, sasa loan itatoka lini? What if that loan bounces? So if lazima tutafute huyu mtoto. Na senior, wewe jua kenye utafanya sasa juu huyo mtu achana na yeye. Hiyo ni vipindi anakupiga hapo. Last time tulikuwa tunamhitaji sana, hata tuwekee gari mafuta alizima simu, nikampigia tena akazima. So hiyo hata hiyo mambo anakuambia hapo. So kama lazima tutafute mtoto hata kama ni kesho, wewe jua venye utafanya.
Ni kweli.
Na mimi si nilikwambia sitaki kuenda na gari kuna mashida kwa barabara.
Mimi
Huyo mtu hebu muondoe kwa hiyo mambo kabisa.
unajua
Kindly. That guy will mess us. You know how much he has messed us?
lakini wewe si nimewaambia si nimekuambia nikupee gari, mnasema hapana, wacha mtumie ya Senior Dave. Si hivyo ndio umesema?
He's Listen. Hiyo gari yako tutaitumia tu kutafuta mtoto wako, si ndio?
Yes.
There is a lot of work which needs tunataka gari. Hiyo gari tutatumia tufanye nayo kazi kweli? Hiyo gari ni ya wenyewe, sijui mara ni loan, mara ni what. So you just keep off from this investigation kindly. Penye tulituzimia simu, keep off until you get your child back. Senior, umenielewa vizuri? Because this might be a setup.
Sasa setup gani?
I'm not talking to you. Give back that phone to senior.
I have noted that.
This might be a setup. Mwanzoni hata he was not even willing to give us even a coin. Sasa anasema atatupatia gari, atupatie gari, ametoa wapi hiyo? Eh? Maana sijui ataenda kukopa road. That might be a setup. So you have to know what you have to do with your nini.
Na sasa sikubali ni haye gari nikupee, ni haye gari na niwape.
Hiyo gari yako iweke Are you sure of what you are saying?
I will do it. Kuna kitu nimewahi wa promise nikakataa kufanya.
Si hapana. Mimi sitaenda na gari ambayo sielewi na sielewi hata mwenyewe. Siwezi. Hii siwezi. Kazi haifanyangu hivyo my friend. Kazi haifanyangu hivyo. Senior, mimi hiyo kazi mnataka kunifanyisha hivyo sijui ya kwa haya magari, mimi sitafanya.
Yes.
Kama ni gari yako tunatumia ni gari yako. That is why unaonaga mimi nakuwa very reluctant hata kupatiana gari yangu. What if kitu iende ifanyike hiyo gari? Are you getting me?
Mm-hmm.
Tutakuwa kwa shida ingine. So kama ni usaidizi, unless kama if you want, kama unataka usaidizi wangu towards this nini rescue, wewe jua venye utafanya na hiyo gari yako iamke, lakini mimi kutumia gari ya mtu mwingine, it's not mine, yangu pia sitakangi kienda hizo missions, kwa sababu you know kama venye gari yako ilifanyika jana, sijui juzi, sijui lini, eh?
Mm.
Some of these cars unapatanga hata haina insurance. Sasa kama yako ilikuwa na insurance,
Si mwenye anahaisha gari anapeana ikiwa na insurance.
hapana, mimi sitaki hiyo maneno ya kuhaya gari. Kama tutumia senior, hiyo mambo acha kwanza ikomee hapo. And I pity you kwa sababu pia mtoto huwezi kuwa umewekewa kama mayai. So if you have to do something, unless you do to Mr. David.
Okay, I will send you 50,000.
Ahamishe hiyo gari yake. Aha.
I will send you 50,000. You prepare yourself, do whatever necessary.
Send right now.
Do whatever.
Send right now.
Not me. Mimi usinitumie pesa yako.
Do what?
Atume saa hii, we record it on camera there.
Yes, na hata yes, akutumie saa hii.
Usitudanganye utatuma alafu ukose kutuma. Send it right now, man.
Yes.
Please.
We don't want games around this nini. Hii ni moyo wa mtoto.
Kuna pesa ambazo nimengojea si wewe kwenda tu.
This is child nini life.
Tuma saa hii.
Tunacheza cheza nayo hapa.
Hmm?
And that guy, me I knew hakuwa serious from the word go. I cannot trust him. I cannot work with him by the way. Siwezi. So kama ni kitu anafanya afanye saa hii. If there is any support wacha kupatia saa hii saa hii. Ni sawa senior?
Mm.
Kama ako na kitu anaweza kusaidia saa hii. Kama hana aseme hapo saa hii so that we can know what to do. Wewe jua tu venye utafanya hiyo gari yako iamke hata kama ni kesho ama kesho kutwa. So that we can go to rescue that mtoto.
Usiutume Mr. Brian, usituambie unatuma na utume walai.
Mimi nakutumia pesa.
Hmm?
Kuna-
Hmm?
Ametuma ama ni kuongea naongea?
Anasema anatuma na tatumi. Anataka atume nionyesha watu ametuma.
Eh? Ati?
Nataka atume hata nikutumie mpaka screenshot.
Usiambiwe mambo ya kesho. Hiyo ni muongo. Last time alizima simu. Si alikuwa amepromise ataweka nini gari mafuta.
Mm.
Alikuwekea? And then you go on nini? Ukuamini huyo mtu. Hmm? We cannot work like that. If you have to work, lazima tuwe straightforward.
But you are speaking too much. For real, you are speaking too. Why don't you just harmonize these things?
Yes, I'm speaking too much kwa sababu najua kenye tunatafuta. Sio mimi, sio kama wewe. Wewe hujui kenye unafanya. We just want the kid lakini hujui atatolewa wapi.
Ni sawa, si pesa nimesema natuma pesa.
Na utume man, because mimi sitaki useme umetuma na hujatuma. I have to show my people here na niwaonyeshe. Toto.
Mimi ngajua mashida mimi napitia shwari.
Senior Dave, I'm from work.
My people, this is a joke. This is a joke, man. How can you say one ball? Umemulika?
Kiasi kiasi, shika tu hiyo. Yes.
Kwa nini watu wanacheza hivyo? One bob. Umeshika?
Unajua inabidi tu nionyeshe ndio uone kweli mimi sina pesa shwari.
Hata ni officer. Officer.
Shwari. Na nimekwambia unipee tu muda, sitatoka tu hapa natuma pesa.
Imagine amenitumia one bob.
Si unyamaze. Ah, wewe sasa nini?
Anatuma one bob.
Si unyamaze.
Bana.
Senior,
Yes.
hiyo ni mchezo mko nayo. Si uweke huyo mtu ndani. Kuna security hapa anaweza pitia huyo mtu ndani.
It's a joke, man.
Hebu nikuongeleshe.
Usiongee na mimi. Mimi usiongee na mimi hata kidogo.
Njagi.
Senior, umesikia kenye nimekwambia?
Si unisikize kidogo. Just give me one minute niongee. Kuna zile pesa ambazo nimengojea mahali pesa ziingie, then I send that amount. I have no problem. Nimesema nakutumia pesa.
How can you send one bob?
Senior.
Despite all the way. Unajua tunafaa kwenda Malindi wewe.
Hello.
Imagine anatuma one bob. Surely.
Hello.
Yes sir, yes sir. Hello sir. Hello.
Naongea na senior.
Yes.
Hebu ingisha huyo mtu hapo ndani. Hiyo ni mchezo mnacheza hapa.
Sasa mimi ndashikwa aje? Hata wewe mimi ndashikwa aje? Wewe ukiona tu.
Huwezi shikika.
Sasa ndashikwa hata wewe nikuulize. Okay, nikuulize. Utanishika kwa sababu nimetuma one bob? I've sent that one bob ndio uone kweli mimi sina pesa mbele na nyuma. I don't have money for now. Pia mimi nimetumia pesa sana. But the only thing we can just trust my word. Once we get out of this camera, I am going to do something. I'm going to send you amount. Why don't you understand? Please, I beg you.
How can you send one bob?
Because that is the only amount that I had. That is one bob. I had one bob.
Despite all the challenges you are having later now. Huh? I can't imagine my guy suffering there in the garage because I lack money to go and compensate for it.
Ni sawa, gari iliharibika kwa sababu wa kufanya kazi yangu, but why don't you understand? Watu huelewana. Mr. Njagi, people agree, watu huelewana surely.
Huyu ni baba yako. Na mbona mbona mtoto anasema wewe ni baba yake? Huyu ni baba yako huyu.
No, mtoto hajaniambia mimi eti mimi ni baba yake.
Huyu ni baba yako.
We, mimi ni baba yako? Hebu toa mkono kwa mapua uniambie, mimi ni baba yako? Mimi nakaa baba yako? Do I look like your father? Yes, so why are you saying mtoto mwenyewe ako hapa, hebu muulize, ndio huyu muulize.
Hebu ongea na mtoto Mr. Njagi.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Sasa
Poa.
huyo mnaongea naye hapo ni babako? Hapo kuna babako?
Mm.
Sio babako?
Mm.
Babako anaitwa nani?
Naitwa Eli.
Eh?
Naitwa Eli.
Elias. Nakuuliza,
Ongea na nguvu.
babako anaitwa nani?
Eli.
Kwa hivyo hiyo sio babako?
Mm.
Ni sawa.
Si umeona? Sasa utasema aje ati mimi nafanya jokes?
Senior,
Yes. Toto.
I want to give you a free advice.
Enda ukae na hapo. Director,
Yes.
Man,
niekewe msichana hapo.
Kuja. Kuja.
huyo mtu atatumezi. Ako na michezo mingi.
Mi I don't think ako na akili mzuri.
Unaona hiyo ni matusi.
I don't think, kuongea tu kweli. Because hiyo ni mchezo amekuletea hapo. As much as he needs his child back, hapa kunaweza kuwa na mambo mbili.
That's true. Ni kweli.
Anaweza kuwa hana hata shilingi huyo mtu.
Ni kweli.
Hata sioni kama ako na anything.
Eh.
Na anaweza kuwa
Eh.
hata yeye anajua kwenye mtoto wako.
Ni kweli.
So huyo mtu nataka umuondoe hapo kabisa. And then nikakwambia sitaki aingilie mambo ya investigation. That is why uliona nikimfukuza tukiwa huko kwa gari.
So aende.
Atoke hapo na atoke. If you have to get Precious,
Not Precious, escape.
ama huyu mtoto wake Kate, yeah, exactly, yeah, Kate. Kama tutatafuta huyo Kate wake, pia tutaita mamake atakuja kuconfirm wakiwa na yeye na mtoto tukimpata.
Sasa hata wewe hata nimuulize tu Senior Dave. Okay, wewe utanifukuza ni sawa, nitaenda. Uende tena upate mtoto mwingine mwenye sio wangu tena ulete hapa tena. Utasema eti nini? No, just answer me.
Senior.
Uende upate so kuna vitu zingine usikuwa unafanya kazi na hasira. Na pia we have to understand each other. We have to know that okay, unisome mimi nikusome nikuelewe, unielewe. We have to work together. But now what you are bringing here, like today mimi roho yangu inaniuma. I don't have my daughter. Ndio sasa mwezi naelekea. Aya. It doesn't make sense. For real, it doesn't make sense. Why can't you just come down, do investigation? Me, I'm not here to interrupt your investigation. Kindly, please. Me, I cannot be a joker and yet mimi ndio nataka mtoto, tena nikuwe na jokes. At the same time, siwezi nikakuwa eti mimi nataka mtoto then at the end of the day eti nikuja hapa naanza kuleta comedies. Me, I'm not a comedian.
Officer, what I think, eh?
Senior, nakwambia hivi eh?
Uh-huh.
Huyo mtu let's take it, mtoto sio wake na mtoto sio wa mamake, mtoto ni wa serikali
Okay, thank you.
na sisi ndio serikali.
There's no problem.
Huyo mtu muondoe hapo kabisa, sitaki kuongea hata na yeye na simu. Si umesikia nimenyamaza? Sitaki hata kidogo. The more I talk to him, the more I get annoyed. Sisi ni mbinu venye hiyo gari yako itarudi sawa.
Okay. Thank you, thank you.
Usitumie gari ya mtu mwingine pia juu inaweza leta mashida. Learn to be independent, eh?
Asante sana. Okay, asante.
Usidipendi na mtu kama na kitu ya mtu.
Thank you. Thank you, thank you so much.
Ya, hiyo gari yako tengeneza, Mungu akusaidie. Tafuta hata kama ni ya friend mwenye atakusaidia, hata kama ni pesa kidogo, ujue venye hiyo gari yako utaunda. Then na wewe unihakikishie ile siku tutaenda hata kama ni kesho ama kesho kutwa, unishtukia tu venye umezoea kunishtukia ati kuja kuja tu twende tukachukue yule mtoto. So ni uniambie mapema ili sasa we can go and rescue that child, eh?
Thank you.
I have another some small small information yenye nimejaribu kucollect, so I'm sure huyo mtoto tutampata kama huyo sio wake.
Geithĩka.
Yeah.
Okay, thank you very much.
Asante.
May God bless you.
Amen.
Ha, bye bye.
Right.
So, Mr. Brian, I think nimeboeka.
Sasa pia nyinyi mnanigeuka.
Tuko na stress bro, sikutaka. Don't cry.
Mimi najaribu kuambia hivi, wewe una psych na huyo mtu.
Tuko na stress.
You don't want to understand me. Mimi nakwambia hivi, wewe unataka kuniset.
We have a lot of stress. Saa hii hata nasikia kichwa yangu kama inaweza lipuka iende mbinguni saa hii.
Why are you doing this? Sure, sure.
Because you are having a lot of stress. Hiyo ni gari nimepigwa leo. Kiniona hivi nimeshapigwa.
Mimi mtoto wangu akipatikana, Hata gari ukitaka mpya, me I will just give you another vehicle.
Don't keep on
But now what you are doing is so unfair because now you are psyching with this man.
promising fake promise.
Huyu naye hataki kunielewa. Wewe umeona mpaka ananilazimishia mtoto. Ananiambia ati nichukue huyu ni wangu. Ni kama sio wangu eti I am mad. So how can I be? Mimi naweza nikakataa mtoto wangu.
Brad, utazoea kukaa Nairobi. Huku ni kubaya. What we only need is just peace. We only need a car so that we can continue with the further investigation of your child. Lazima tutamuona kama tumeona huyu. I will try to see kama kuna vile nitaweza pata wazazi wake. Maybe hata wanaweza ona hii video na
But I just beg you, please, just understand me. Not that I'm not joking.
Why can you send me one bob and you are telling me to understand you?
Nimekwambia mara ngapi mimi sina pesa, but you are setting me kwa huyu jamaa. You are just telling him, you know what? Huyu jamaa ako na pesa, huyu jamaa amekataa kutuma pesa, sijui nini. How can I do that? How? Me, the whole me.
You know you are a prank master. Maybe you even are prankers that you have a car. Maybe you are a pranking us right now.
Why? Kwani nilienda nikatengeneza ufunguo yako?
Kwani huwezi omba mtu? Right now si unionyesha hiyo funguo. If that is true. Mr. Brian, stop fooling us, man. Kama hauna uwezo sema sina. Instead of keep on convincing us, telling us you have a lot of property, a lot of cars. Now we are suffering here. We don't know which method we are really going to use as a transport. We don't know the mode of transport right now. This is the time you need to help us, man. If you have a car, how can you tell me you have parked the car at your homestead and now I'm suffering here? Director, I think unaweza nikatia hiyo kitu man. Kama stress kama shit. Jesus Christ.